Washikadau katika kingo za Ziwa Naivasha wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Nakuru na Wizara ya Ardhi kushughulikia swala la watu kuvamia makazi ya wanyama. Pia washikadau hao wametaja kwamba vijana wengi ambao wanafanya shughuli ya uvuvi katika eneo hilo wanapitia changamoto nyingi ikiwemo kukamatwa na polisi kiholela, kando na kushambuliwa na viboko. Kulingana na mwakilishi wadi wa Maela Jane Gituko, kuvamiwa kwa sehemu za wanyamapori kunaweka hatari uwepo wa mazingira jinsi inavyostahili. Alitaja kwamba mashambulizi hayo yanasababishwa na shughuli za binadamu katika maeneo hayo. Vile vile alisema kwamba ziwa hilo halijawafaidi wakazi wa Maela kwa vyovyote vile.
Tunaomba wale ambao wanahusika katika mambo ya planning ya vijiji na hii Nakuru yetu wakuja watuangalie hii lake inastahili kuwa namna gani, ili wananchi watembee hii beach na uhuru, watembee hii beach round kama vile tunavyoenda Indian Ocean. Unakutanga unaweza zunguka beach yote round. Tunaomba tufunguliwe beach yetu corridors. Tuko na beach nyingine pande ya Central pia ifunguliwe, watu wetu wasaidike na samaki. Hii lake tulipewa na Mungu, it is our resource and therefore we claim it kwa sababu ni yetu.
Kenneth Oweru ambaye ni mvuvi amesema kwamba baadhi ya wawekezaji wa kibinafsi wamewekeza ua katika mashamba yao ili likichangia viboko hao kuwafumania mashamba ya wakulima walio karibu.
Riparian, kama riparian this area imechukuliwa na imefensiwa, ambapo kunakuwa na human to wildlife conflict ambayo imekuwa mingi sana kwa hizi area, kwa vijana kuumwa na viboko. Kwa muda wa huu mwezi tumepoteza vijana zaidi ya watatu. Wameumwa, anakanyagiliwa chini na kiboko, anapotelea. Vijana wengi ambao wenye wako area, wengine wanategaga mguu, hawana zile licenses, hawana zile gears ambazo ni zinafaa kwa mtu za mtu kwenda kwa maji. Akipatikana na wale Coast Guard ama fisheries wanawashika, wanawapeleka ndani. Hiyo kitu tungeomba sana the government, our hasra, our president, tunakuomba kama unatusikiza uweze kuingilia kati, tufunguliwe hizi riparian land na tuweze kufunguliwa zile corridors, kwa sababu kama hapa around tukiweza kufunguliwa hapa, vijana wengi watapata vibanda hapa, wengine wataweza kwenda ile beach ingine ya Kibokoni ambayo imefungwa pale mbele, hata hiyo ifunguliwe ili vijana wa Maela waweze kusaidika, kwa sababu tungeomba hao watu wa mguu kukuje au fisheries wakuje na njia mwafaka. Wale watu ambao wanatega mguu sana sana huanga wanawapiga sababu hizo samaki zao hazipimwi. Wakuje na protocol ambaye mvuvi wa mguu akitega anakuja anapimiwa samaki yake hapa, inaingia kwa data. Tuache zile vita. Huyu mtu ukimweka ndani, ile shida ambayo ilikuwa kwake hujamalizia, umeiongeza.
Pia ametoa wito kwa asasi za serikali kuwapa leseni ya kufanya uvuvi katika ziwa hilo, akiongezea kwamba kwa miaka mingi wamekuwa wakitelekezwa katika ugavi wa leseni. Kwa upande wake, John Mwangi pia ametoa wito kwa serikali kushughulikia swala zima na kupanua eneo ya malisho kwa wanyamapori hao.
Hii beach imefunguliwa tu majuzi, lakini ukiangalia tayari imefensiwa na watu. Kuna watu ambao wamefanya grabbing. Sasa tungetaka kujua riparian land imefika wapi? Kwa sababu ukiangalia wakati maji ilifurika ikakaribia hapa, unaona mahali watu wamefikisha, watu wameweka fence, hapo ndipo maji ilikuwa imefika. Kwa hivyo hata watu wakati wanapokuja kutembea hapa wanashindwa ni mahali gani watakaa. Hata wavuvi wenyewe kuna wakati wanashindwa watakuja kuuzia samaki zao wapi, kwa sababu hii kiwanja yote imenyakuliwa.
Wakulima hao wamesema kuwa iwapo wanyama watapata chakula cha kutosha, basi hawatavamia mashamba ya wakulima.